Hii jamii ya Maa imechezewa for far too long na hatuwezi kubali. Ukienda pale Masai Mara, heritage ya Wamasai ile ambayo inaleta wanyama, watalii wanaleta pesa. Ameenda pale, amegrab, amejenga hoteli, amefunga corridor ya wanyama. Sasa wale wanyama ambayo watalii wanatoka all over the world kuja kuona wameanza kukosa kufika. Hao wanyama wakihama, heritage ya Wamaa pahali wanapata revenue itakwama. Nataka nitangaze wazi, mwaka ujao tukichukua serikali, hilo shamba tutaregeshea Wamaa, na hiyo hoteli imejengwa kwa corridor ya wanyama tutaibomoa na kuiondoa. Sasa huyu Kasongo ametuumiza, anaumiza mpaka wanyama. Sasa hata hii wanyama wamekukosea na nini? Sisi huko na shida na sisi kwa sababu tunakuuliza maswali. Hii wanyama ya porini na hawana maswali, mbona unawahangaisha hawa? Sasa hawa wild beast migration, the eighth wonder of the world, Kasongo unatatiza. Sasa hata hiyo wazungu unajengea hiyo hoteli, hii wanyama wakihama watakuja kuangalia nini? Huyu Kasongo afanye hesabu. Hiyo hoteli watu wanatakiwa wakae wakuje kutazama wanyama. Aya, ukijenga hoteli kwa corridor wanyama wahame, hiyo watalii watakuja kuona nini? Mimi niseme ya kwamba hapo kwa Mara, shamba letu la Olkiobo 4700 acres ambaye familia Ntutu na Kasongo walikuwa wamechukua, tunataka kutoa shukurani kwa mahakama ya rufaa. Walisema hilo shamba la Wamasai iregeshwe kwa Masai Mara na kwa wenyewe. Mimi najua hii maneno imeenda Supreme Court. Nina matumaini ya kwamba koti letu la juu la Supreme Court itatenda haki kwa Wamasai, na ya kwamba hili shamba familia ya Ntutu na Kasongo hawatakubaliwa na Supreme Court kuchukua. High Court ilikuwa imekubalia ichukuliwe, Court of Appeal imekataa. Tunaomba Supreme Court to exercise judicial independence na kuhakikisha ya kwamba jamii ya Maa haihangaishwi. Koti imesema zile pesa zote familia Ntutu walikuwa wamechukua ziregeshwe kwa wenyewe. Nimeuliza hii pesa bado. Nataka niseme mwaka ujao tukichukua serikali, wewe Ntutu na familia yako na Kasongo, hizo pesa muanze kutayarisha, mtaregesha. Hatutakubali. Na niseme ya kwamba tunaomba vile koti imesema hiyo title ni haramu, serikali mpya itatoa title kwa wenye shamba, kwa jamii. Ukiangalia barabara, mimi nilitembea pale kwa Kamwaro Melili, nilichukua masaa 4 kufika kutoka pale Ntulele. Narok ndio inapeana chakula kwa Jamhuri ya Kenya. Mahindi yote, ngano, kila kitu inatoka Narok. Lakini hakuna barabara. Wabunge wako pale wamenyamaza. Wote wamenunuliwa na Kasongo. Governor amenunuliwa, senator amenunuliwa, wabunge wamenunuliwa. Mimi nauliza watu ya Narok, muweke operation ya kufagia kama hapa kwetu. Mufagie hii watu yote ya Kasongo, muweke watu wapya ambaye watatetea watu ya Narok. Itakuwaje pahali chakula yote ya Kenya inatoka wakati ya mvua, chakula inaharibika kwa shamba? Na mimi nataka niseme, tukikubaliana serikali yetu, tutapatia nyinyi nafasi kwa baraza la mawaziri, na tupate waziri ambaye atatetea Wamasai. Mimi hakuna mtu ya familia yangu nitaweka kama baraza la mawaziri. Sasa hii maneno ya kuweka familia ni makosa. Sasa ukipatiana waziri unaweka mtu ya familia, kuna mtu atasaidia?
Si mnajua ile imefanyika pale Narok? Sasa huyo amewekwa ni wa kusaidia Wamasai ama ni familia? Wewe utachukua mtu ya familia yako namna gani unaweka waziri unasema umesaidia jamii? How? Ndio hakuna kitu inaendelea. Ni barabara tu ya kwenda kwa huyo mtu ya familia ilijaribu kutengenezwa. Sasa lazima tutaketi na wazee, tutafute waziri ambaye atasaidia watu ya Narok vile ilikuwa wakati ya Ntimama, si ndio? Lazima waziri anakubalika, anajulikana, ambaye ni mtetezi wa jamii, ambaye atashughulikia maendeleo ya Narok. Hii maneno ya kuweka watu ya mafamilia na marafiki katika baraza la mawaziri ni jambo ambayo imeturudisha nyuma kama taifa. Hata nilisema pale ma PS wengine waliwekwa. Siku moja nitasema ni kwa nini waliwekwa. Sitaki niseme sahi. Siku moja nitaambia Wakenya na ni kwa nini kazi imesimama. Kwa hivyo mimi niseme mambo ya barabara ni mambo ambayo tutazungumzia kwa njia ya maana sana. Na mimi niambie watu ya Narok, tafadhali mjihadhari uongo ya hii mtu. Yeye amehamia pale Kilgoris, anasema yeye ni mtu ya Narok. Alichukua ile shamba ya Mrubi na mashamba mengine ya Wamasai amechukua. William Ruto, zile mashamba ya Masai umechukua hapo Narok, hiyo mashamba tutakuja kuirudisha kwa Wamasai. Sasa watu ya Kajiado, huyu governor rafiki yangu Ole Lenku na Senator Seki rafiki yangu sana, na kijana anaitwa Parashina walidanganywa na Kasongo ati waende pale Amboseli, wamerudishiwa Amboseli. Mimi nikaambia Seki, wewe hii Seki, wewe unajua hii mtu. Akasema hapana, unajua sasa watu ya Kajiado wanataka ya Amboseli, wacha tuende pale. Nikamwambia hakuna kitu, ni uongo. Akaenda pale sherehe kubwa, Ole Lenku alikuwa anaongea na ukali. Oh, sasa mama Sai nimetetea nyinyi kwa hii Ruto ametuletea Amboseli, ni kiongozi ya maana. Mpaka Seki anatingisha kichwa. Nikaona kwa video. Nikatumia message nikamwambia Seki, ni wewe unatingisha kichwa wewe? Na wewe unajua hii mtu na uongo yake. Hii ni mtu anakudanganya akikuangalia na akijua ni uongo. Akasema tariki 1 mwezi ya 7 county ndio itaanza kuchukua pesa ya Amboseli. Leo nimepiga simu. Nauliza county imeanza kuchukua pesa? Hakuna. Sasa Seki ataniambia mimi nini? Wewe Ole Lenku, wewe unajua hii mtu ni muongo na mnaamini yeye. Yeye mwenyewe baada ya kutoka hapo alienda akatafuta mtu akamwambia aende kotini. Yeye mwenyewe akasema hii maneno ya Amboseli haiwezekani, lakini vile nimedanganya hii watu, wacha nipitie mlango ya nyu. Akaambia mtu enda kotini ujaribu kusimamisha. Hiyo maneno ya Amboseli yote ilikuwa ni uongo. Pale Kibiko, shamba ya Wamasai amechukua yote. Sasa nyinyi watu ya Narok, mashemeji wangu, mkiangukia uongo ya hii jamaa, kwa sababu atakuja pale na ile mtu naitwa Olekina, ile senator, anasema ati sasa ati watu waende kwa Kasongo na Ntutu na yule mama county Tonkei na huyu waziri wa familia huyu Soipan. Hata siku moja nilimwandikia Soipan barua, message. Siku Kasongo alikuwa anaingilia mambo ya ndugu yangu. Nikamwambia huyu Kasongo anaingilia ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa na familia complicated kidogo, kuwa na wake wengi na wengine huko nje watoto wengi. Akaandika will mzuri, akaangalia kila mtu. Sasa Kasongo alikuwa anapiga kelele mambo ya hiyo will. Sasa nikamwambia Soipan, mwandikia message, nikamwambia mwambie Kasongo ukimuona, sababu labda atakusikiza.
Hii will ya ndugu yangu asiipige, vile mimi namjua na kumuelewa, inaweza kumsaidia mbele. Huko mbele. Naambia mimi nimekuambia kama mzee na unajua vile mimi nakuambia. So nyinyi watu ya Narok, tafadhali, vile mlikuwa mnasimama na Raila Odinga, si mlikuwa mnasimama na yeye? Si Mwenyezi Mungu amepumzisha? Sasa tupangane na nyinyi, si ndio? Kwa sababu nyinyi lazima mkuwe na mtetezi, sababu hii jamaa amemezea mate mashamba lenu, amemwangaisha Masai Mara, anataka kuchukua na kila kitu. Lazima muwe na kiongozi ako na nguvu, anaweza linda nyinyi na kutetea nyinyi. Namuomba kwa heshima mnipatie hiyo nafasi. Na kwa hivyo mimi nilisema mkuje, ndio tukubaliane, tutembee pamoja. Pahali mnataka watu ya mlima waunge candidate yenu mkono, niko tayari. Hii maneno yote nimetangaza hapa, tutafanya. Na hatutakubali Kasongo achukue mashamba lenu. Hatutakubali muhangaishwe. Na kwa serikali tutapangana vizuri. Lazima mpate waziri, mpate ma PS, mpate kwa parastatal, kwa boards, kila pahali. Na mimi ni kiongozi ambaye anapenda haki. Na vile tutapangana, tutatembea pamoja. Kwa hivyo mimi ndio niwasikize, nilitaka tu nimfungulie kumwambia kwamba niko tayari na niko na ruhusa ya jamii kutafuta urafiki na mashemeji wetu. Na kwa hivyo mimi nikiongea, siongei kwa niaba yangu. Naongea kama kiongozi wa jamii na kiongozi wa kitaifa ya kutafuta urafiki. Na nimeambiwa na nimekazwa sana nihakikishe hizi jamii mbili zimeshikana kama simiti, zinatembea pamoja. Mmekubali tutembee pamoja? Mmekubali? Na mimi tayari nimeweka mkono yangu hapo town. Nikaweka huyu kijana. Kwa hivyo mimi nimeonesha niko serious. Ama sijaonyesha? Si Wamasai wanatakaka kuona, waamini. Nimeweka mkono, sijaweka? Na bado hii town, Narok North, taweka. Si ndio? Hii Narok East, si nitaweka? Hapo West, wapi, kila pahali tutasikizana. Juzi mimi nimeweka candidate hapo Emurua Dikirr. Si ndio? Si hata nyinyi mlijua mimi ni mwanaume? Hapo kwa watu yake wa Kipsigis. Hawa wa Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Amechukua shamba ya Wamasai, amechukua mpaka ya Kipsigis. Watu ya nyumbani kwao. His own kinsmen anachukua mashamba yao. Watu pale Ang'ata ameua wa Kipsigis. Mashamba yao amechukua, anataka kuweka factory ya sukari. Hao wa Kipsigis wamechoka. Wakaniambia, "Lete mtu ya DCP." Wakapatia kura 10,800, 10,800. Nyumbani kwake. Na tumekubaliana, mtafute candidate ya governor. Kura yenu muweke. Niongeze nyinyi ya mlima. Hao Kipsigis wameniambia hawataki huyu Ntutu. Wamesema, "Riggy G, tuoneshe njia." Kura ya mlima na Kipsigis na nyinyi. Governor asubuhi mapema. Senator asubuhi mapema. Sasa alikuwa anasema mimi ni mkabila. Wewe Kasongo, nikuulize swali pahali uko. Hii kura ya Kipsigis 10,800 mkabila alitoa wapi? Kutoka watu yako. Watu yake. Wale wanaongea lugha moja ni watu yangu. Hii jamii ya Wakalenjin, William Ruto tutagawana na wewe 50-50 kwa uchaguzi ujao. Kwa sababu amewadanganya hata kuliko nyinyi.
Huko hakuna barabara, hakuna maji. Tena amevamia mashamba ya Kipsigis. Katika South Rift, the Kalenjin nation is crying. Na ndio mimi nimeambia watu wangu, msilaumu jamii ya Kalenjin. Wameumia kama Wakenya wengine. Shida yetu si jamii ya Wakalenjin, ni mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. That is our problem. Na mimi nataka kuambia watu ya Narok, muishi vizuri na jamii ya Kipsigis, muishi vizuri na Wakikuyu, muishi vizuri na kila jamii. Zote tumeumia kwa hii mtu mmoja. Kwa hivyo hatutaki mtu alaumu watu ya Kipsigis, watu ya Nandi, watu ya Tugen. All of them are crying. Wanataka niwafungulie hapa waanze kuja madelegation, na nitawafungulia. Na tayari wazee wa Kikuyu wamekuwa hapa jana Kiama Kia Ma, na wameniambia wanataka kufungua mazungumzo na wazee ya Wakalenjin, kwa sababu hizo jamii mbili hazina shida, na hatutaki shida yetu na William Ruto iingizwe kwa jamii. Kwa hivyo Wakikuyu wamekuwa hapa, wazee wameniambia tunataka utupatie ruhusa tuanze kuketi na wazee ya jamii ya Wakalenjin, na nimewapatia ruhusa, na watakuja hapa, wanaitwa Talai Elders, watakuja hapa kuniona, ndio wazee ya Wakalenjin, wazee wa Kikuyu waanze kuongea, wazee wa Masai tuanze kuongea, wazee wa Kisii tuanze kuongea. Hatutaki huyu Ruto akishindwa alete fujo na furugu katika Jamhuri ya Kenya. Na hawa Wakalenjin wameniambia akishindwa, hata akiwaambia watoe fujo hawatakubali, kwa sababu hakuna kitu wamepata kwa serikali yake. The Kalenjin community has told us, vile aliwaambia watoe fujo 2007, mwaka ujao akifukuzwa na Wakenya hawatakubali kutoa fujo, kwa sababu hata hawa wameumia zaidi kwa serikali yake, hakuna kitu wamepata. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote wakae kwa amani, na hasa jamii ya Wakalenjin. I am very happy, nataka kusema asante. Ile ripoti mmenitumania ya kwamba hamtakubali kupelekwa kwa vita, kwa sababu hata nyinyi hamjapata chochote kwa hili serikali. Nimeshukuru sana, na nimeambia Kiama Kia Ma waanze kuketi na wazee ya jamii wa Kalenjin, waanze kuongea, ndio tuweke Wakenya wote pamoja, na shida ya mtu mmoja isikuwe ni shida ya jamii. Kwa hivyo watu yangu ya Narok, nataka niseme asanti. Nimesema yale machache nitaka kusema. Sasa si pia nisikize nyinyi? Muko na maneno? Muko na maneno? Hata nyinyi si muko na maneno ya kuniambia? Kwa hivyo Orpoya, kuja ndio uendeshe mkutano. Nilitaka niseme ile iko, niko na wabunge hapa, labda wasalimie ndio tufungue mkutano. Niko hapa na Ole Ngogoyo. Si mnajua Ole Ngogoyo? Na niko pia na mjumbe ya Embakasi West anaitwa Mwenje. Alikuwa amekuja kunitembelea na watu kutoka Nairobi. Nikamwambia mashemeji wanafika, akasema kama mashemeji wanakuja wacha ningoje. Si amefanya mzuri? So wacha hao pia wamsalimie, ndio sasa tupatie Kamwaro kiongozi wetu afungue mkutano, ndio tupate mawaidha hapa na pale, kutoka hapo tuweze kukubaliana. Tumekubaliana mashemeji? Si ndio? So pale mmesema ni one term? Eh? Narok yenyewe? Mpaka Kilgoris mahali jamaa anakaa. Asante sana, thank you.
Asante, Your Excellency. Your Excellency, the Second Deputy President, viongozi ambaye wamekuja pamoja na yeye, Mheshimiwa Mwenje, Masikonte ambaye ni MCA wetu wa kule Narok Town, na pia viongozi kutoka Narok North wakiongozwa na Orpoya na mtu ya rika yangu, Alfred. Alfred. Najua, Your Excellency, mimi na huyu Kiliolare na huyu mtu anaitwa Konana, kwanza sisi ni watu ya rika moja. Irmirishi pure, original. Na Your Excellency, tukikuja hapa, sisi ndio wale watoto yako wale original. Huyu Alfred mimi nimemjua kwa miaka kadhaa. Nafikiri mwaka wa 2011. Alitafuta nafasi ya kuwa MCA, Baadaye akapata nafasi ya kuwa CEO wa bursary wa Narok. Kweli ama uongo? Hiyo sherehe ikifanywa, mimi nilikuwa kwa boma yake. Baadaye alitafuta nafasi ya kuwa mbunge na ametafuta mara ngapi? Mbili. Na juzi mimi nilitafuta yeye last year, nikamwambia vile mimi napiga mahesabu, kila mtu anasema uko na kura mingi sana, lakini Aramat anakulia kura ya cha. Na nikijaribu kupima Aramat, sababu nimekaa na bunge na yeye miaka ngapi sasa? 4. Aramat ni bubu, haongei kwa bunge. Mkisikia mko na bahati mbaya hakuna barabara, shida ni Ken Aramat. Barabara ziko. Sababu miaka 14 Aramat hajaisimama bunge kuongea.